Nauza na wapangaji pia nawauza humo ndani. Nawauza wapangaji kwa sababu mipangaji inatisha, mipangaji ina roho mbaya, mipangaji kodi hailipi na nauza hata wapangaji pia. Ukija tuje uiangalie nyumba nzuri tu. Nyumba ya kisasa, mabati ya kisasa, kila kitu. Mpangaji wangu alikuwa jeshi. Nitamuuliza pia kwa mfano kama umri wake bado unaruhusu. Ehe. Kazi imetokea. Nitamuuliza.
Umemaliza?
We umefika una miaka mingapi vile?
Wewe hiyo haikuhusu. Unajua mimi nimekutafuta sana. Kila nikija hapa wewe umetoka, nikija hapa umetoka. Sasa leo nimekutia mikononi. Leo hapa patachimbika hapa. Sikia nikwambie kitu. Nipata kesi zako. Umeniibia ubwabwa. Wakati niko bafuni umechukua nguo ili kunikomoa mimi, si ndio? Sasa nisikilize. Wakati unakula ubwabwa ulitumia vijiko vingapi?
Sikiza. Sikiza, ngoja nikwambie. Huyu mke wako, mimi nataka kuuliza tu kitu kimoja. Huyu mke wako, wewe umemwolea hapa hapa mjini ama umemwoa kijijini huyu mke wako?
Hiyo sio kazi yako kujua. Enda kumeza sasa hivi nitakutafuna. Nijibu, ulitumia vijiko vingapi?
Yeye alikuwa ananiambia nigeuze, sijui nifanye.
Aisee, nitakung'ata yani, nitakumeza sasa hizi. Ulitumia vijiko vingapi?
Yule ni yule mtoto wangu wa kiume.
Ah, na yeye alikula. Amlitumia vingapi?
5.
Kwa kuwa mlitumia vijiko 5, humu ndani toka miezi 5 bure. Hujasikia? Jumlisha na kesi ya kuchukua nguo bafuni, tutakaa hapa miezi 7 bure. Tumeelewana? Tofauti na hivyo nirudishie baba wangu na wewe ukaoge nikuchukulie nguo utoke hivyo hivyo.
Nikaoge.
Tumalizane hivyo. Au nikupige vibao.
We tusipigane vibao.
Tulikuwa tumekubaliana miezi 7.
Hayo mambo mpaka tukae chini tu.
Ukae na nani?
Basi sisi tumeyazungumza, unanifuatia nini?
Ukae na nani?
Sisi tumezungumza.
Wewe funga mkataba. Miezi 7.
Majirani wengine, wapangaji wengine hawamo humo ndani.
Tuwashirikishe.
Sawa sawa, yaishe.
So yaishe. Mkataba ndo huo, tukubaliane.
Miezi 7. Si ni miezi 7 tu.
Miezi 7.
Miezi 7 ikiisha unatoka.
Siku nyingine urudie sasa.
Si ndo watoto wa mjini. Hapa utatoka tu.
Ngoja ni
Wao, haina shida baba, tutazungumza.
Mama, ili ulilofanya leo sijalizika nalo kabisa mamangu.
Sasa kama mtu anajaa afanyeje sasa?
Sio hivyo kaka. Ndo akampa mtoto watu ice cream yake.
Sasa unataka wakifanyeje sasa?
Kantia aibu.
Aibu gani bwana?
Endelea kumtetea.
Unajishaua nawe. Mkubwa sehemu hii, akosei.
Ipo siku atakuzalilisha na wewe.
Sawa, na hivi wewe hizi nywele kwa nini unafanya hivi? Mimi sipendi usuke. Kwani wewe ni mtoto wa kike wewe? Usisuke.
Kwa sahi?
Salama, vipi?
Wema bana.
Mpangaji wangu wewe. Kwema mpangaji wangu. Wewe ndo mpangaji na kuamini.
Nipo bana, niko ndani hapa.
Aya.
Ana mwanya. Wangu kana mtu nikisuka yeye na kuabishio nini?
Yaani ukisuka unakuwa bisho.
Si ndo wanavyosema.
We, mimi sitaki.
Basi.
Sitaki kabisa hivyo tabia.
Basi
Lakini hii shida, eh?
Nenda kunywa.
Wewe kunywa maji mwanangu? Kanywe maji.
Wewe ndo mwanamume nayekutegemea mwanangu. Mimi nikifa leo wewe ndo unasema mamangu anazikwa saa ngapi?
Anazikwa saa ngapi? Mimi ndo, yani mimi ndo jembe. Mimi ndo nasikilizwa kila kitu. Hawezi mtu mwingine yote akachanganya mada zaidi ya mimi yani. Ndio hivyo mama.
Babako eti akijileta sijui nini.
Ah, we hata akijileta. Yaani simsikilizi kwanza baba. Mimi nakusikiliza wewe tu mama. Ah. Acha kelele. Sasa baba yenyewe hawezi
Sikujua. Sikujua.
Wewe sikujua wewe.
Wewe sikujua.
Nini tena? Sikuzani?
Sikuzani.
Sikuzani?
Sikuzani.
Shetani mpanda, shetani mpanda.
Sikuzani. Wewe sikuzani.
Nini tatizo? Umemfanya nini sikuzani?
Ha? Sikuzani umeingiaje? Kwanza umeingiaje huku ndani?
Mashetani mpanda.
Ala kuambia mshike kiti wangu nani?
Mama, usipandishe, usipandishe. Mama, usipandishe mama. Tuliza kiti. Tuliza kiti. Najua mwenyewe ukipandisha. Ukipandisha mama najua vizuri maana unaweza ukala. Kiti, kiti tulia, kiti, kiti tulia. Kiti tulia. Kiti tulia. Bwana mama namjua mwenyewe akipandisha.
Basi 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 jamani.
Mama tulia, tulia mama. Kiti tulia. Kiti tulia. Kaa chini.
Mama.
Ndugu yangu.
Sijamshika mimi, ameniomba maji ya kunywa.
Mama, mama, mama usipandishe mama, kutakuwa kukaliki humu.
Basi basi.
Sikuzani tulia. Tulia.
Ngoja, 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 nyamazeni, nyamazeni.
Tulia. Eh.
Kiti cha Makela. Kiti cha Makela. Sema unachotaka. Hey, sema. Sema unachotaka kiti.
Kiti nataka 10,000.
Mama we.
Hapana! Si 10,000, laki.
Kiti nataka 10,000.
Ah.
Kitu nataka buku 10 yani.
Laki.
Ewe.
10 kitu. Toa mlungula basi.
Alokuambia nishike ni nani? Kiti wangu nataka 10,000.
Mimi sina hiyo hela jamani, sina.
Wewe, kwa nini umemshika kiti?
Basi basi.
Tulia.
Kwa nini umemshika kiti?
Ah, basi.
Unashikaje kiti baba?
Unashika kiti?
Na 2000 tu hapa.
Ah.
Kiti atake 2,000.
Yes.
Atake 2,000 kiti.
Mama! Mama tulia, tulia, tulia. Kiti usipandishe mama, tukae humu ndani.
Ah.
Wewe tuliza, unaweza ukala magodoro bure.
Mlipe kiti. Kiti sema, sema, usifiche, sema.
Kiti yangu nataka 10,000.
Ah.
Toa. Toa 10,000.
Toa shilingi 10,000
Toa.
Sina
basi ndugu yangu.
Toa.
hela.
Baba.
Namuonea huruma kidogo, buku 5 tu inanitosha.
Buku 5.
Buku 5 tu inanitosha.
Kiti kasema buku 5.
Toa.
Ah, mimi mwenyewe sijala hapa.
Wewe toa, toa, toa.
Basi, ah, basi.
Wewe.
Eh?
Toa basi buku 5. Kiti akipanda, mama akipandisha kitu najua akai hapa. Hapa atakula magodoro yote hapa. Mama basi tulia tu mama, usipandishe. Usipandishe. Tulia, tulia, tulia mama.
Zinatolewa, zinaletwa, zinaletwa, zinaletwa.
Anatoa buku 5. Toa mlungula huo. Toa.
Zisabuni mhakikishe.
Kitu unaweza kuhesabu, ngoja nihesabu.
Sasa mniachie buku la kula ndugu yangu.
Ngoja, ngoja. Kitu zimeenea.
Si mniachie buku la kula
Zimeenea.
Zimeenea.
jamani.
Usipandishe. Usipandishe, usipandishe mama, tulia. Unaweza ukala mpaka neti, mama tulia. Hiyo buku 5 tushaipata. Sasa inuka kwanza dada.
Sijala jamani, acheni hilo buku jamani.
Jala. Hapo kiti vipi dada? Kiti! Kiti tu.
Sasa maredio yangu mnapeleka wapi?
Kiti.
Tuondoke kiti. Tani, tuondoke. Sikuzani.
Kiti nataka hadi sabufa jamani.
Tuondoke sikuzani. Sikuzani, tuondoke.
Kiti.
Tuondoke. Tuondoke sikuzani.
Sabufa yangu mimi hapo sijafanya lolote. Sasa brother.
Vipi?
Sasa sabufa yangu vipi sasa? Mimi mwenyewe hata lolote sijafanya. Alafu nyewe mmechukua sabufa hivyo hivyo shilingi 5,000 nyewe mmekuwa, alafu mimi sasa nitakulaje leo ndugu zanguni?
Sabufa una umeme?
Ha?
Una umeme?
Sasa wewe unajuaje unadhani mimi nitakaa hapa miaka yote?
Ah.
Sinajipanga.
Hao mambo ya kiti hayo.
Ah.
Sasa unachukua mademu mwenye kiti.
Sasa
Wewe demu ana kitu unamchukua rafiki yangu. Alafu kwako hata sabufa hamna, hamna tena niliu masofa huko. Ah, unazingua bwana, sisi tushakula buku 5 hapo. Tunaenda kuishi.
kwa kiti yani mnaishi kwa ajili ya kiti.
Nitakupandishia mimi.
Na mimi nitakuwa na meza sasa.
Haya.
Kama yeye mna kiti mimi nitakuwa na meza.
Ah.
Sema wapi unanipita unisahau na
Sikuwa na maana hiyo, ila tu kuna kitu hapo kimenichanganya.
au kuna aliyenizidi? Ah, kumbe ni wewe.
Amna.
Mambo shwari.
Vipi? Naona upo salama, tunaambie.
Nipo natoka siku namshukuru Allah, sijui familia, wanangu wanaendeleaje?
Safi, namshukuru Mungu. Hawajambo.
Sisi uko naona uko umeconcentrate kwenye simu.
Yaani hapana.
Au alonizidi. Kumbe basi.
Tuachane na hayo. Kwa umeamua kuja kujibanza huku?
Ah, tuende na mada yetu. Yaani niko rongo hapa, ndege wananinyia, usijali.
Alafu wewe.
Niambie. Da, kumbe mkweli rafiki yangu.
Safi.
Unajua siku ile ulinitia mashaka toka siku ile tumetoka pale na kutizama na nini, roho ilikuwa siamini, basi nina homa malaria ma UTI. Haya sijui kwa baridi au ndo feeling tena na nini kwamba kile kitu nitaonana nacho tena.
Sasa uko na mashaka ya nini?
Ah, sasa wewe mchezo kwani kutoka huko sijui Bongo mpaka hukuni kuja huku. Niambie.
Kawaida.
Haya watoto wanaendeleaje?
Hawajambo.
Wazazi?
Nashukuru Mungu.
Sawa. Sasa bwana, leo nimekuita kama nilivyokuambia siku ile tukutane tuongee. Niko serious. Mbona warudisha ponzi mpaka wananitisha nini?
Hamna, yaani unajua siamini.
Uamini nini?
Siamini tu.
Nachukua namba wewe uamini na nini?
Niambie, kwa hiyo wewe ulikuwa unafikiriaje yani?
Sasa kwa sababu lile swala leo nataka liwe tamati na leo ndo kama bendi yetu tuzindue leo. Kwa sababu toka ulivyoniacha pale nyumbani niko mpweke, najiona kama yatima, najiona kama nimefiwa na nini na nini. Kwa hiyo leo nataka ndani ya saa moja uwe umeshafika nyumbani. Alafu vingine vyote vitafuatia kama barua, kama kila kitu na nini. Kwa sababu niko serious. Kama nitaka kae ipitize miaka miwili mitatu amezee, hiyo anaweza kaniona mimi nimeishiwa kabisa, mimi siko hivyo. Umenielewa?
Kwa hiyo sasa leo ndo nikienda hapo nyumbani, mgeni rasmi maana ndo nahamia au?
Yaani nikwambie nini? Yaani ndio kila kitu. Kwa sababu wewe umeniambia nyumbani na wewe uko free.
Kweli?
Hamna matatizo, mimi napeleka barua. Yaani simalizi mwezi huu tuna kila kitu.
Yaani sasa, yaani mimi ninavyokuambia hapa kwanza siamini.
Unajua? Uamini.
Maana kwanza nimechoka mazingira ya kukaa peke yangu. Ukiangalia na hizo hela za kodi ndugu yangu, hela ilivyokuwa ngumu. Mbona mmenisaidia? Yaani hivi ninavyoongea na wewe, hata si nikwambie nini.
Nimefurahi yani.
Haki ya Mungu.
Yaani kama shetani kapata mtoto wake.
Maana najiona kama si nina bahati gani.
Na sio unaposema kwa bahati gani? Kwani unafikiri tangu niachane nimekutana na watu wengi, wasichana wengi na nini na nini, lakini
Yaani kwanza mimi wewe nitakuendo wewe baba, mimi wewe mpaka mwenyewe utashangaa.
basi na mimi nitaenjoy maana kuna vitu vingi nilikuwa sipati pale. Mimi nilikuwa kalaa kama niko gerezani.
Hatari.
Niambie.
Safi.
Yaani unajua kwa sababu gani unaona kama nashindwa kuongea? Pumzi zimebana.
Yaani kwanza siamini.
Mzee songeni ile mke wake angalia.
Utakuja mahala wewe hatari.
Mzee mwenyewe demkomesha.
Hatari kweli.
Kodi inayodaiwa kwetu na maliziwa huko.
Yaani nakwambia wewe sita wapi Sasa maana hivi kodi ya nyumba sina.
Alo. Ngoja hapa. Hapa tutakumpa maneno.
Sasa inabidi uamini. Inabidi uamini.
Naamini lakini bado 50 hatujakamilisha ile 100. Ah, my God.
Basi ndo kama hivyo.
Shikamoo.
Mara ujambo? Asante sana.
Jambo bana. Sasa hizi da.
Ah, inatosha, endeleeni tu, inatosha. Maana siku hizi mji umeharibika, watoto wao vinaona cha nyuma kinachekacheka sikielewi.
Yaani mimi ndo mambo yangu nilikuwa siyataki.
Au ndio si riziki yao?
Yaani hapa tena habari zote zitafika.
Watafikisha. Watafikisha.
Zitaenda tena habari mwisho nije kuchambwa mimi.
Kwa nani? Na nani akuchamba?
Si yule mama mtoto wako.
Akuchambe wewe? Mimi nitamchamba.
Wewe unaona dogo hilo.
Wewe akikuchamba, mimi nitamtawazisha.
Unajua maisha magumu sasa hivi.
Nimemwona juzi kapita na beseni la matembele, nimemwona. Wewe usijali. Anaongea kama cherehani, beseni lile na mboga zaidi ya 7, basi zote azitaja matembele mchicha mpaka sijui kama kajifunza shule gani. Nikamwambia
Bwana, ila nini nikwambie? Yaani mimi kwanza siamini. Yaani hivi ninavyoongea na wewe hapa naenda nyumbani nikajiandae. Mimi naona hiyo saa 1 itakuwa saa 12.
Mi message yake umeiona anonitumia. Eti hapa akirudi sijui atanipikia maji ya moto mchana. Hasa mapenzi haya anayajua sasa hivi.
Miaka yote alokayo nitakuonyesha mambo mimi utajuta kwa nini ulichelewa kuoana na mimi.
Kwani hapo mambo hapo sio ya kuambiwa. Ninavyoangalia tunajua mambo ya hapo.
Basi ndugu yangu, yani kwanza hapa, yani hata sisemi kwanza. Yaani siamini tena siamini kwa sababu ninavyoongea na wewe.
Nikiwaza sijui kodi, leo unaniambia mimi nikakae kwako. Hapa najua ni
Yaani pale nyumbani wewe, yani ukisha kufika pale wewe jimwai mwai, uwe freelancer Waingereza wanasema, chooni, ukitaka kulala ukumbini, uani, wewe kanga moja, ukitembea na chupa, hamna matatizo, tuko nyumbani pale.
nijiachie. Basi acha tu niwahi, maana hawa wasije wakapita tena hapa wakatukuta.
Unataka kuwahi? Okay.
Niwahi mimi niende zangu nyumbani nikajiandae ili mapema mimi nije.
Basi inshallah. Okay baby.
Yaani wewe.
Ah, my God.
Kwanza makubwa shoga yangu. Kwanza mimi nikasema hata siamini, ngoja kwanza nifunge hiyo safari niende. Ah, shoga yangu nipe lo kusibu dada. Maana nasikia ndo umeachwa dada, mtaa mzima huko kote nakwambia, yani habari zote zako dada. Shoga yangu pole. Oh, mie siachi, kimeenda kimerudi. Shoga yangu pole. Mwenyewe unahangaika, si ndo na matembele, si majani ya kunde. Mwenzako yuko high speed, wewe upo upo tu shoga yangu. Na unazubaa vipi? Changamka, kumbe ukubwa ukubwa bure shoga yangu.
Makubwa. Wewe umetumwa ama umejituma?
Nitume, nimejituma mwenyewe kuja kukushauri na kuonea huruma shoga yangu.
Wewe umetumwa ama umejituma?
Hata sijatumwa, nimejituma mwenyewe, ndio maana nimenyanyua mguu nimekuja. Na nakupenda ndio maana shoga yangu changamka. Kuna mganga kitoto kidogo kiko vizuri hatari. Yule mzee Ndete yule, mbona anakuja anakupigia magoti tui, mke wangu nisamee. Yaani wewe ndio unakuwa malkia, alafu yeye anakuwa kibaraka. Changamka.
Ongea pole pole, kuna majirani hao.
Majirani yako anakuharibikia, unamwogopa jirani. Alo, ncheke mie nenepe.
Sasa nataka kukwambia kitu.
Naambia shoga yangu.
Mimi ndo nimemuacha, sio yeye kuniacha. Mimi siachwi.
Shoga yangu ungekuwa uachwi, sasa hivi mwanaume angekuwa wako, mbona hayupo? Yupo kwa mwingine, hata sijui alokuwa naye dada na rangi gani. Shoga yangu umeachwa. Hapa mtaani kote dada, maneno yako dada umeachwa. Mimi ninakupenda dada, tena nakupenda kutoka moyoni. Ndio maana nimekuja kukuambia. Wengine hao.
Sasa wajua nataka nifanye biashara. Mimi wajua nimetoka kule nipate muda wa biashara. Mimi nitafute mwenyewe.
Kweli shoga yangu.
Mwanamke ni kujituma, mwanamke si kukaa kungojea umenipa 1000, umenipa 5000. Hapana mwanamke.
Alafu kiangalia, umeona ukiangalia kwanza ile yenyewe ngumu hiyo buku inatosha shoga yangu.
Kila kitu fanyalo lazima wapitie kwa waganga.
Mrs. Ndete.
Vivurugo.
Badilisha hiyo tabia na
Kazi ya kuharibu madisko ya watu tu, akakuta watu tayari.
Usibaki hivi hivi maana utaumia.
dunia tunapita.
We.
Mrs.
We ngoja nikwambie.
Ndete.
Wajua mimi nakuchukulia katika wapangaji, basi wewe nakuhesabu wewe mpangaji mwenye akili. Lakini mbona leo akili zako zime expire?
Kuna muda ni sawa, hujakosea. Akili zangu zimeexpire mwaka wa 6 huu mama yangu. Ila akili zangu zimevyo expire mimi nakuletea baki.
Una makubwa tena.
Makubwa yapi tena usimtuambie?
Nishikie ndara zangu kwanza.
Mimi nashika.
Kopi yangu ipo chini jamani. Kichwani haikai, maana yake kitu kina mambo mengi. Hebu kishika kabisa.
Sasa ngoja sogea.
Jitu mbona inashikwa vizuri hapa, tupeni hizo habari.
Unajua katika maisha wewe ni msanii mkubwa, tunachukua Diamond. Umeandaa tamasha lako safi. Ni rekodi.
Nachukua. Sasa mimi nitaenda wapi yote?
Ni rekodi. Umeona? Unaona nini safi? Tamasha yako safi, umeweka bango afu bei yenyewe umeweka shilingi 5,000 watu waingie kwenye show.
Bei rahisi hiyo. Akatoe mtu kubwa.
Afu wewe umetumia zaidi ya milioni 50 tamasha lako.
Nyinyi msio mmeweka kamera mnashuti. Mimi siwaelewi unajua.
Subiri sasa. Baada ya hapo Diamond unaingia kutoa show, wanaingia watu watatu na wenyewe ni Storoway.
Ndo nini solo hii?
Wasanii wake wenyewe, yani watu waingie wote. Ndio hasara inakuja hapo.
Tushuke mapema, mengine nitasahau mimi.
Bwana, hebu tuambieni ukweli. Mimi sielewi mama mfunga funga.
Ipo hivi. Unaibiwa.
Nani huyo basi niambie?
Ng'ombe kazeeka maini. Sasa hivi haupendwi. Sasa anayemgeuka ni Zadi na rafiki yake huyu.
Wewe. Mama toba.
Hapana.
Hey, yule mtoto mzuri, maana mtoto mweupe.
Ndio yule.
Mama mtoto mbichi, lakini mzuri yule.
Na muda so mrefu. Na muda so mrefu. Zadi na anaenda kwa Mzee Ndete kuishi.
Shoga yangu, umeona?
Harudishi matapishi.
Umeona shoga yangu, wewe ulisema oh mie sijaachwa, mimi nimemwa. Hey! Alo, Jini dada, ukija na jembe unalima lami.
Zadina.
Mama na yule alivyokuwa mzuri yule mtoto
Mtoto ile sijui katokea wapi.
Kasema oh, sijui mimi huyu nani huyu sijui cha kubimbi, mara sasa hivi anaitwa mwendo kasi.
mtoto laini lakini mzuri yule.
Yule mtoto mkali, nimesikia anamwambia kabisa huyo mkewe mwenyewe ana matege.
Oh, cha kubimbi mwendo kasi nini, huyu sasa hivi anauza matembele wa nini? Mwanamke mwenyewe ana shughuli yoyote
Nyie zangu.
Tena ana matege amekaa hivi kabisa, kaonyesha, alafu katulia kifuani hivi jamani, nikasema yule mzee kwani haumii?
mwanamke sura kama analia mabango yote. Oh, mwanamke sura yake kama analia.
Lakini mzee katulia.
Mtoto anavutia alafu mzuri ndo maana.
Jamani, sisi ni wajumbe. Nini?
Halo.
Ukweli ndio huo umeshesheni wabia Zadina la kuibia na sasa hivi saa 1 wameshaibiana, anaenda hawezi.
Zadina hawezi. Zadina ni rafiki yangu.
Sasa sikia, uenda
Hawezi.
Anaingiza chuma.
kwake kama
Changamka,
Zadina
umkuti ni bahati, nenda kwake kama umkuti ni bahati.
changamka.
Zadina hawezi. Zadina ni rafiki yangu mimi.
Changamka shoga yangu, changamka.
Usiende kupigana zamani, tunasikia mara wewe
Zadina hawezi.
Usiende kumpiga.
Wewe ngoja nikwambie, Zadina huyu rafiki yangu mimi ndo atembea na mume wangu Mzee Ndete.
Mjuzi yule anaonekana mjuzi.
Zadina hanijui. Hanijui mimi, ngojeni. Nyinyi simsikie.
Ushaibiwa mama, ushaibiwa.
Ngoja, lakini Zadina atanijua mimi ni nani.
Kubaliana na matokeo.
Sisi ndio shirika la Shilawata, shirika la Wambea Tanzania.
Jamani nyie, akiwa mimi simo.
Ah, we ndo ulokuwepo naye hapa.
Akiwa
Mimi nimemshauri achangamke, sijamwambia ndiye akaue.
Hatutafuata sie.
Acha jinyonge, tunaendelea kukaa bure humu ndani.
Na tumesahau tungemwambia, tusingemwambia mpaka tupe miezi
Mitatu.
Njoo nikumbatie, njoo nikumbatie hapa.
free.
Babu mnanikanyaga kwa hiyo.
Toka huko wewe, tunaanza kushtukia wewe.
Shida hizo. Chukua.
Wewe sio mwenzetu.
Tuondoke.
Wacha kwenda.
Akiuana mimi simo, mtajua wenyewe.
Umeisha.
Wewe ndio ulikuwa naye hapo.
Umeisha.
Mtajijua
Tunataka kujua huko nyuma ulikuwa umewekemo nini?
Wewe.
Niambie.
Unaonaje chakula?
Kabla hujasema mimi nataka kuongea.
Maana nimetulia jikoni.
Hizi kana kula mtu tu katoka Uswahilini huku na njaa aweze kajua kana ndizi, anaweza kajua yote maini hapa. Sinakwambia. Nimekubali.
Tete. Kwanza inakuwa nani? Hawezi. Yuko tu pia mtete.
Na mwache ale. Njaa. Njaa.
Kwa hiyo hujakula? Kwa hiyo umefuata kula.
Zadina, wewe ni wa kunifanyia hivyo mimi Zadina wewe. Namchukua mume wangu. Zadina, mimi siamini. Siamini kabisa yani. Hilo lingefanywa na mtu mwingine Zadina. Mtu angetembea na mume wangu mtu mwingine Zadina. Wewe na unakuja unatembea na mume wangu, wewe ndo mshauri wangu.
Kwani mimi nimezaliwa na wewe jamani?
Mtalaka hapana Zadina.
Umeachwa achika. Tusisumbuane jamani.
Nisikize kwa makini. Zadina, hebu ondoka. Hebu ondoka, ondoka, ondoka.
Oh, ndio utaumia.
Hebu achana. Ngoja, ngoja usiniambie nitaumia. Huyu heri ungetembea na mwanamke mwingine, umenielewa?
Una mwanamke mwingine.
Lakini huyu ni rafiki yangu.
Kama rafiki, umejua mama yako kumbe rafiki yako.
Yaani unanitusi hivi?
Mimi rafiki zako, yani nimekwambia rafiki zako.
Mzee Ndete usinichezee Mzee Ndete.
Rafiki zako huyu wa kwanza.
Kwani Zadina, kitu gani umekosa? Hebu niambie. Zadina, hebu ondoka.
Mimi sijazaliwa na wewe bwana, niache bwana, sijazaliwa na wewe, niache bwana.
Ondoka. Hebu ondoka kwa mume wangu. Hebu Zadina, achana na mume wangu. Mzee Ndete, tafuta mwanamke mwingine. Mzee Ndete, hata harusi nialikie tena na Zadina.
Kwani umezaliwa na mimi? Naomba usinivute vute, mimi sipendi bwana.
Hapana Zadina. Zadina, nakusikitikia mdogo wangu Zadina.
Unasikitikia mimi nimezaliwa na wewe?
Zadina, mimi unajua kupakua chakula mimi nikala Zadina, lakini Zadina mdogo wangu.
Umejua chakula wewe?
Wacha nikwambie Zadina, wewe unajiona ni mwanamke, lakini Zadina hujui mimi na Mzee Ndete, hujui mimi na mume wangu tunaishi vipi. Usione hivi Zadina. Zadina, utaishi maisha sio. Zadina, utakula njugu kila siku usipotarajia. Zadina, Zadina, wacha nikufiche. Sikufichi Zadina, mimi nimeathirika, mimi na mume wangu